Liz, rais alimaliza bunge kabisa, hata hatuna bunge la Kenya. Mimi nataka kuambia Wakenya, sisi wabunge tunakula pesa bure.
Na kwa nini msiende nyumbani?
Hakuna kitu tunaweza saidia Wakenya kwa sasa.
Allah.
Hata tukimake policies, hata tukimake policies zote zitaenda kugeuziwa State House.
Hey. That is really dangerous, mheshimiwa.
Kwa hivyo hakuna haja ya kuwa na bunge Kenya.
Including kesho unasema kipenga kipulizwe na muende home.
Kila mbunge aende nyumbani. Hakuna kitu tumesaidia Kenya nao.
Are you serious with this?
I am very serious.
Kwamba bunge limefeli and it's time kila mmoja aende nyumbani.
Hata ukitengeneza sheria gani haifuatwi. Sasa wewe unatekeleza sheria gani kama haifuatwi?
Ina maana kwamba kesho mtakuwa mmeketi pale a year in year out mkikula pesa za Wakenya bure.
Tulifanya budget For example, tuliunda bajeti ambayo inafaa kusaidia Wakenya. Supplementary imekuja imechange kila kitu. Sasa hiyo budget ilikuwa ya nini jameni? Kuharibia wao wabunge wanaenda kwa mahoteli kubwa, wana apply hata Mombasa kutekeleza hiyo bajeti, lakini unakuja unabadilisha kila kitu. Jameni, tunaelekea wapi?
Okay.
Tunaelekea wapi?
All right.
Hii bunge, this is the most useless parliament I've ever seen. Yeah.
Wow.
Sema, Mheshimiwa Nguna, sema I am in the 13th parliament and this is the most useless according to you.
Ukweli wa mambo. Is the most useless parliament and I'm there. I'm a member of parliament. I am totally disappointed. Hakuna kitu tunafanyia Wakenya.
And
Tunafaa hata kupea Wakenya apology.
Ooh.
Kama wabunge hatujasaidia Wakenya. Ile wakati Wakenya wali expect tuwatetee, wengine walienda State House wakapokea 100,000 na wakakuja kunini kuvote yes. Wanajua hiyo sheria inadhulumu Wakenya. Jameni, kuna mbunge gani hapo?
I am sad listening to what you are saying. And if it's the truth, then Wakenya wanastahili kuwa macho zaidi kuhusiana na mahali tunaelekea kama taifa hili la Kenya. Endapo that is the feeling you have as a member of parliament, hapo kidogo ni kama wanavyosema Wakenya kinaturamba. Lakini nipe muda wa dakika moja mbili nisikize Wakenya nikirejea kwenu kwa
Tumbo kwa basic essentials ambazo sisi zinatulea hapa chini. Kwa hivyo tuna reject hii financial bill na tunasema ya kwamba yote idropiwe na iletwe kwa mwananchi mashinani, public participation iwe na kusiwe ni ya kwamba ni mataikuni kwanza watakuwa wanatufanyia budget alafu tunaambiwa sisi tumeparticipate.
Umeona wanataka kuongeza taxes pale kwa pads zetu. Wasichana wengi hata tukiongea sasa hivi hawawezi ku afford pads. Mkiongeza taxes kwa pads, mtakuwa mna enhance kitu tunaita period poverty, kitu ambayo tunasema no to period poverty. Wakiongeza taxes kwa diapers, ulisikia MP fulani akisema ati mama mzuri ni mwenye anajua kuosha napi. Tuko digital era na ile kitu tunataka ni tuweze kulea watoto wetu na ile hygiene inafaa, na tunasema no to the finance bill kwa sababu hatutaki kuongeza VAT kwa diaper.